Unaweza kuwa na hatima kubwa, unakaa chini ya mamlaka, ila maisha yako ni maisha ya dhambi. Unaishi maisha ambayo sio, unaenda kinyume na njia za Mungu, utaishia njiani. Iko tofauti kubwa kati ya watu wa Mungu na wasio watu wa Mungu. Ukishakubali kuwa mtu wa Mungu, kuna mambo unaacha kwa sababu unaongozwa na sheria ya neno la Mungu. Yaani unayaacha kabisa, sio kwamba huyawezi, sio kwamba huyapendi, sio kwamba yakuvutii, ila umeamua kuyaacha ili utembee kwenye njia za Mungu. Bila hivyo ndio maana unaweza kumuona mtu, mbona ni muombaji, mbona ni wa kanisani, ila maisha yake magumu, hayaendi, kuna mahali hapako sawa. Mungu hadhihakiwi. Sio swala la wewe na mchungaji. Sio swala la wewe na RP. Ni swala la wewe na Mungu. Yaani, na inakuhitaji maamuzi yako binafsi. Sema mimi nimechagua kuwa mtu wa Mungu, nikimbiza hatima yangu mpaka mwisho. Kwa hiki na kiacha, hiki na kiacha. Wameniona hawajaniona, hiki sitafanya. Wako watu au hawapo, hiki sitafanya. Amen. Ndio maana unamwona Yusufu ana hatima kubwa, lakini mke wa Potifa anampenda. Unaweza kudhani ni jambo jepesi. Unaposoma Biblia ujiweke mwenyewe hapo. Wewe ujiweke hapo. Unakaa nchi ya ugeni. Na huyu Mungu kama kweli anakupenda angezuia usiuzwe, si ndio? Angezuia usiuzwe. Kama kweli ana hatima kubwa, kwa nini amekuruhusu umeuzwa? Kama kunilinda mimi sina time naye. Kwenye nchi ya ugeni, mke wa bosi amekupenda, ina maana ataishi kama Potifa. Kwa sababu mke wa Potifa anapokupenda utaishi kama Potifa. Kama una simu lazima itakuwa na bando, si ndio? Si ndio? La kutosha. Yeah. Utakula msosi nyumbani, atakuwa anakupikia. Sababu Potifa akiwa ofisini, wewe ndio bwana wa yote mpaka Potifa aje. Utakula vizuri sana, si ndio? Utakula vizuri sana, si ndio? Bila shaka, bila shaka. Yeah. Gari pale la Potifa bila shaka utaendesha, si ndio? Yeah. Lakini kijana anasema nifanyeje uovu mkubwa namna hii? Asemi hivi, nifanyeje huu uovu? Je, Potifa akijua? Kuna namna ya kufanya Potifa asijue. Usiwaogope wanadamu, muogope Mungu. Anaua mwili na roho jehanamu. Ukijifunza kumwogopa Mungu, kuna mambo ufanye hata kama watu hawakuoni, maana unajua Mungu naye muogopa naye. Sababu mimi sifanyi sababu ya watu, namuogopa Mungu. Na Mungu, niende wapi nijiepushe na uso wa Bwana? Daudi anatoa swali, nikienda kuzimu hata huko yupo, nijifiche wapi? Hata guest hivi unafahamu, hata guest Mungu anaona. Ukienda guest utakuwa umemkwepa mzee wa mji Pastor Msimbe. Lakini kuna mzee wa mji wa wazee wa mji. Kuna mzee wa siku. Huyu hakwepeki. Unaweza kuwakwepa wazee wa mji, ila kuna mzee wa wazee wa mji, huyo huwezi kumkwepa. Yeah. Unasema wazee nao bana, wajue siku hizi maisha ni magumu sana. Wao wamekuwa zamani hapakuwa na Twitter na Insta. Sasa hizi ni ngumu sana kushinda dhambi bana, alafu wanaweka mambo magumu sana bana. Nitaenda Kinyerezi, nitaenda kuzini Mbagala Kuu. Mtu anapanda bodaboda anakoswa koswa na mafuso, anakwenda kuzini Mbagala Kuu. Yaani hata unawaza siku akigongwa afu akafa msibani, mtasema marehemu alifariki akiwa anaenda kuzini. Nifanyeje uovu mkuu namna hii? Nimkose Mungu?
Anaogopa kufanya dhambi, atamkosa Mungu. Wewe mama, nikikupata huna msaada kwenye hatima. Mimi na hatima kubwa ya kuwa mtawala, ili itokee lazima Mungu awe na mimi. Sasa ili jambo hili nikifanya nitamkosa huyo Mungu. Na wewe mama, huna uwezo kunifanya mimi kuwa waziri mkuu, huna uwezo huo, uwezo huna huo, uwezo huna huo. Hakuna mtu ana uwezo wa kufanya kuwa yule Mungu amekuandikia. Ni Mungu mwenyewe akiwa anatumia watu. Ukimkosa Mungu ukapata watu, umeharibu sana. Ya Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2 hadi wa 5, alafu nitaruka nisome mstari wa 12 hadi wa 13. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Amen. Haya ni maneno anaambiwa mwanamke tasa. Ila anaambiwa ingawa ni tasa leo, ila utazaa mtoto ambaye atakuwa mnadhiri wa Mungu, na kazi yake ni kuwaokoa Israeli na mkono wa Wafilisti. Kipindi hiki Israeli walikuwa chini ya utawala, wanatumikishwa na Wafilisti. Kwa Mungu anataka amlete mtu sasa wa kuwaokoa na huo mkono wa Wafilisti, na anataka amshushie kwenye familia ya Manoa. Amen. Nimesema amen. Ila anasema hivi, huyo mtoto sasa hatakiwi kunyolewa wembe, hatakiwi nywele kunyolewa kabisa siku zake zote. Yaani yeye haruhusiwi kunyolewa. Kuna mambo Mungu anazuia yanaonekana si makubwa sana, lakini ukiyapuuzia yataharibu hatima yako. Lilionekana jambo dogo tu, mbona wengine wananyoa? Wengine sio wanadhiri wa Mungu, wengine sio. Mbona wengine wananyoa, wanakunywa pombe? Wengine sio. Mstari wa 12, Manoa akasema, sasa basi hayo maneno yako, maneno yapi? Ya kuzaa mtoto ambaye atakuwa mnadhiri wa Mungu wa kuokoa Israeli. Hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyu mtoto atakuwa wa namna gani? Hili neno atakuwa wa namna gani, Biblia ya Kiingereza ukitafasiri inasema when your words come true, what kind of rules should govern the boy's life and work? Ile kuwa wa namna gani, atatawaliwa na kanuni gani, ataongozwa na sheria zipi? Kwa sababu namna ya mtu alivyo hutegemea na kanuni za maisha ambazo zinamuongoza, si ndio? When your words come true, haya maneno yako yakitimia, what kind of rules should govern the boy's life and work? Sheria zipi zitayatawala? Ni kweli anazaliwa ana hatima ya kuwa mtawala wa Israeli. Sababu huyu mnadhiri wa Mungu, zamani zile mtu akiwa mwamuzi ni mtawala, anaitawala, ni kama kiongozi mkuu wa taifa la Israeli. Ndio maana ya mwamuzi, anakuja kutawala ili awaokoe wa Israeli wote na mkono wa adui zao. Lakini sasa ni kweli ana hatima kubwa, lakini lazima kuwe na sheria tu za kuyaongoza haya maisha ya huyu mtoto mwenye hatima kubwa. Akaambiwa sheria ya kuongoza maisha yake, asinyoe tu. Basi Samsoni akaanza kuishi kweli bana, jamaa akawa nywele. Anakutana na Wafilisti 3,000, anawapiga wote. Anakwenda mahali wanafunga lango la mji.
Roho wa Bwana anamjilia kwa nguvu. Samsoni hakuwa giant. Unajua watu dhani hivi. Samsoni sio bonge la mtu. No, ni mtu wa kawaida. Roho wa Bwana akimjilia anapata nguvu ambazo hazitokani na ubinadamu. Sasa jamaa akaanza kuwa mzinzi. Sheria za Mungu wa Israeli zinakataa watu wasizini. Ila yeye anazini na Wafilisti tu. Yeye anawapenda mabinti wa duniani. Akaenda kule Gaza, akachumbia binti, ndoa ikavunjika. Baada ya muda akashuka sehemu nyingine tena akawa na kahaba. Yaani jamaa ndio zake. Yaani hiyo ni pastor. Apostle Sam Manoa. Mnadhiri wa Mungu usisahau. Anampenda Mungu na wanawake. Vitu viwili tu. Na wanawake. Dual life. Ana maisha ya kanisani, ana maisha ya mtaani. Kanisani Bwana sifiwe, amealele. Amen. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yeah. Kweli bwana, hapa anaruka kama tai. Kule nako anaruka si kama nini. Ana maisha ya namna mbili. Dual life. Kuna watu kanisani ni mwema mno. Nenda mtaa aliyotokea, alafu umwambie Bwana asifiwe. Unasema sasa kama huyu mwamba ameokoka basi mbinguni kila mtu anaenda. Anaona haya, maana maisha yake pale ofisini hayana ushuhuda. Sio maisha ya mtu aliyeokoka. Ila ukimkuta hapa, namna yake ya kuomba, anavyotembea kwenye ulimwengu wa roho, anaifahamu mitaa ya roho, anasema katika jina la Yesu natembea, malaika wa saba, geti la tatu, naingia hapa, nakamata, navunja, naharibu, nyofoa, piga, garagaza. Ndivyo alikuwa Samsoni Manoa. Siku moja akajichanganya, akaenda kwenye bonde la Soreki, akamkuta binti wa Kifilisti anaitwa Auntie Delila. Bonde la Soreki. Delila sio kama wale wanawake wengine wa Gaza. No, no. Akamwambia, akampanga jamaa, akatoa siri, akanyolewa. Alafu maandiko yanasema Mungu akamwacha wala yeye asijue. Kile ambacho alitumwa kufanya kuanzia hapo kinashindikana. Maana Mungu aliyekuwa anamfaa, anamwezesha, alikuwa naye, sasa amemwacha. Kwa anasema akawa kama wanadamu wengine. Kuna eneo la huduma yako, kuna eneo la wito wako, Mungu yuko na wewe, neema ya Bwana iko nawe, inakufanya unakuwa tofauti na watu wengine kabisa. Yaani wewe kwenye ile eneo ni kana kwamba wewe you are superwoman, yani you are superman. Ile eneo yani unafanya bila kupambana sana, sababu ndio eneo la wito wako, ndio eneo. Kuna mtu biashara hapambani, ila Mungu akikuacha, Mungu akikuacha unakuwa kama wananchi wengine ambavyo pia wanapambana sana kwenye biashara. Kwa nini Mungu amemwacha? Ameziacha njia za Bwana, ameacha sheria za Bwana. Nakwambia ukweli, maisha yetu sisi yameunganishwa na Mungu. Kila mtu wa Mungu, awe ni mchungaji, mfanyabiashara, mwajiriwa, lile eneo umeitiwa hufanyi kwa ufanisi mpaka Mungu yuko na wewe. Yes, yes, nakwambia ukweli, huwezi. Mungu akiniacha naweza bado kuhubiri, ila mahubiri yangu hayana nguvu. Haya mahubiri yangu mimi mwenyewe nasikia yana nguvu sana, nasikia tu. Ukiona usikia na nguvu, wewe ndio una shida sasa. Funga tatu kavu. Kila mtu kuna eneo ameitwa. Mwingine Mungu akiwa na wewe, umeitiwa kuimba. Ukiimba watu wanaguswa, watu wanasikia kuna kitu kimeingia, kuna kitu kinawachoma ndani. Ukiwa ni mhubiri, unahubiri na Mungu yuko na wewe. Ukihubiri kuna kitu. Petro alipokuwa anahubiri, maandiko yanasema mioyo yao ikawachoma. Yaani wanaohubiriwa mioyo inawachoma. Nini? Kuna nguvu inaachiliwa, maana Mungu yuko na wewe. Mungu akikuacha unaweza ukaendelea kuimba nyimbo kavu na kuabudu, tunakucheki tu, hatukwambii tu na kuabudu, hata ukifunga macho na kuabudu inuka juu, tunakucheki tu. Maliza aje mhubiri na kuabudu, unaweza ukaivuta na kuabudu, wewe ni Mungu. Mafuta ni kila mafuta ndio yanafanya mambo, mtu anaguswa. Mafuta, it is the anointing that breaks the yoke. Ni mafuta yanavunja nila. Mtu anakuja hapa ana nila, ana moyo wa uzito. Ukiimba tu na kuabudu moja tu tayari mafunguka. Haleluya. Ndicho alifanywa Elisha, akasema nileteeni mpiga kinanda. Alipopiga tu mkono wa Bwana ukaja juu yake. Huyu jamaa huyu bila shaka ana mafuta. Ni yale mafuta ya Daudi, akipiga kinubi pepo mchafu anamwacha Sauli. Kinubi tu. Hajaongea. Ina maana hata mpiga gitaa mwenye mafuta tayari huko, yani mtu ana mafuta. Sababu ni eneo lake na Mungu yuko na yeye. Yeah. Na kila mtu kuna eneo fulani hivi ambayo ndio eneo la mafuta yako, ndio eneo la hatima. Hilo eneo Mungu akiwa na wewe unalifanya kirahisi, linatoa matokeo. Mungu akamwacha, wala yeye hakujua. Akaambiwa Wafilisti wanakuja, akasema nitatoka kama siku zote. Hey, sio kama, haitakuwa kama siku zote. Kile ambacho au yule aliyekuwa na kufanya unafanya ya siku zote ameshakuacha. Jamaa wakaja wakamkamata wakamtoboa, akawa msagangano, masihi wa Bwana, mnadhiri wa Bwana, mwokozi wa Israeli. Leo anasaga ngano na watu wale wale ambao jana juzi aliwapiga, leo anawasagia ngano. Nini hiki? Bwana amemwacha, ameziacha njia za Bwana. Ukishakubali kuwa mtu wa Mungu, unaongozwa na maneno ambayo Mungu ameshayaelekeza. Yale maisha ya namna mbili, ndio life, haikusaidii sana. Uko hapa kanisani, ila mtaani umeolewa, mtaani umeolewa kabisa. Ila hapa mchungaji Baraka anapambana kuombea mume, kumbe tayari unaye. Sema baba, namleta binti yangu. Malaika wote wanacheka. Pastor Baraka huyo tayari, huyo mluke huyo. Mtu wa Mungu formula yake ya kufanikiwa ni tofauti kabisa na mtu wa duniani. Tofauti. Hata makazini, wewe kuinuliwa ni formula tofauti kabisa. Wewe ni Mungu akupe kibali kwa bosi. Wenzako wanaloga, wewe huwezi kuloga wewe. Huwezi kuloga wewe. Wewe ni Mungu akupe kibali mbele ya mfalme. Ni Mungu amfanye bosi akukubali. Kwa hiyo Mungu asipokuwa na wewe, huna wa rohoni wa kusaidia kwa namna ya rohoni ili upate vile ambavyo vyapatikana kuanzia rohoni.